Hii imekuja in a global way na imekuwa katika nafasi ambayo wasanii wa Tanzania wawili tu ndo ambao wameweza kuwakilishwa katika ile top list na top 4 ya wasanii ambao wameweza kuitwa na rais wa FIFA. Yani hapa namzungumzia Rais Infantino, na hatujajua wito huo ni wito wa aina gani, lakini lengo kwa lengo ni kwamba ameweza kuwachagua wale wasanii ambao wamekuwa kwa sasa hivi katika nafasi kubwa sana ya kuzidi kuwakilisha vyema mziki wa Kiafrika. Lakini nikianza na Burna Boy, Burna Boy Grammy ambaye pia ni miongoni mwa wasanii, yani ukizungumzia the Goat of Africa, basi bila shaka yani wale ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana wa mziki wao kuendelea kufika mbali kabisa kimataifa, bila shaka nambari moja huwezi kumwacha Burna Boy Grammy. Lakini hapa nikija pia kwa Davido Adeleke, pia ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kuchaguliwa kuitwa na kuwa katika nafasi ya kuwa kwenye kinyang'anyiro hicho, lakini pia kikao hicho ambacho kimeweza kuitwa na rais wa FIFA ambaye ni Football International, lakini pia na FIFA Association Football Clubs ambazo bila shaka zimeshikiliwa ndani ya rais huyo ambaye anashirikiana kabisa na Umoja wa Football Association na muunganiko kabisa wa soka la kidunia. Bila shaka kitu ambacho kimezidi kunisurprise ni kumwona Nandy the African Princess akiwa miongoni mwa wasanii wa Tanzania, tena kwa wale wa kike ambao wanawakilisha. Watu wengi waliamini kwamba huenda ingekuwa ni Zuchu, lakini hatujajua kwamba rais wa FIFA ameweza kuangalia nini na kuwaita wasanii hawa kuweza kuja katika kikao chao maalumu, na huenda ikawa ni furaha kubwa sana. Lakini pia msanii mwingine wa kiume ambaye ameweza kuwakilisha vyema ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Hii imeenda zaidi na imekuwa in a global way.